Guys, sincerely speaking, ni ati hata Senior Dave kama anaweza tu ongea aseme ni kweli ananga mbio. Senior Dave nayo mbio ananga. Lakini leo kwenye mbio ilitoka. I think ni Mungu, yani leo Mungu alishuka mwenyewe bila kutumana. Bila even to send the angels, bila even to send what or what, lakini alishuka mwenyewe. Tunajua Senior Dave kitu ya kwanza ni mwoga na ni jasiri. Na ujasiri wa Senior Dave unakujanga before aende kufanya ile kitu. Lakini once ameingia pale na ameona hapa, anarudingi nyuma. Lakini leo kwenye hiyo mbio ilitoka. Yaani Mungu alishika hiyo miguu ya Senior Dave kama venye tuna the song with, ile wimbo yenye inaimbangwa Gatengera tathwariga ya muoma. That is what God did to Senior Dave today. Alishika hiyo miguu yake akaiweka nguvu, lakini nayo kuiweka nguvu ilikuwa pia njia ya kuokoa Njagi, sababu mahali Njagi alikuwa, Njagi pia pale angeweza kujitoa, ilikuwa hata yeye achapwe, lakini walikuwa wanataka kwanza wamalize Senior Dave. Hawa majambazi target yao ilikuwa kumaliza Senior Dave. Sababu guys, kama mulisikia ile sauti ya acha tumuachilie aende, then tumpige bunduki mbili. Na huyu jamaa ameishi kukimbizana sana na kumalizwa kwa Senior Dave. Lakini Mungu leo akawaonyesha that huyu hamwezi maliza, huyu ni wangu, huyu ni wangu mimi kujichagulia, na hata mahali yako hamtammaliza. Mungu akataka kutuonyesha that Mungu hakuua simba. Wakati Daniel aliweza kurushwa kwenye tundu la simba, Mungu hakumaliza simba. Mungu ni kuzifunga, alizifunga midomo zisiweze kumkula, lakini hakuua hata moja. Leo ndio nimeona ikifanyika that Mungu hakushika hata hakuna mtu mwenye alifaint, hakuna mtu wao alifaint akaanguka tu wakaenda kumshughulikia. Hapana, hakuna mtu hata wao mmoja hakuwa, wote walikuwa, lakini Mungu akaweka kifumba macho, lakini Mungu akaweka tu kitu tu ya waende pale, Ndio na yeye Senior Dave aweze kuponyoka. Tena Mungu akaona sasa huyu akiponyoka, wakianza kushughulikia huyu, huyu na yeye hataepa. So Mungu ameokoa wawili wenye walikuwa katikati ya simba. Sasa mtu mwenye bado tunaanza tukijiuliza na tunaweza taka akuje atueleze venye kulifanyika ni Dante. Dante, unaweza kuja utuambie mimi niliweza kufanya hivi na hivi, sababu until now tunaulizana. Naona watu wengine wakiuliza Senior Dave alitoa nguo wapi after zilichukuliwa, Njagi alitoa spect wapi after zilichukuliwa, but know that hizi nguo zao mingi zinakuanga zinafanana. Njagi labda ako na spect mingi, ama pia cameraman akuwe wale watu walidisappear, unajua walikuwa wamejificha, akuwe walidisappear na yeye akarudi akachukua manguo, sababu wale watu wanakaa huko ndani vichoro huko huko ndani hawataki kuonekana. That why hawa watu mtu hafai kwenda pale kama hujajipanga. Senior Dave pale tena usikanyange kama hujajipanga. Kitu ingine guys, mimi nimekuja kusoma kwa nini wanaume wanavaanga vinyasa ndani. Hiyo nayo sitawahi uliza mtu mwingine. Me I was like, mbona wanavaanga hizi vinyasa ndani? Mbona mkiinama tunaachwa tukiona vinyasa badala ya tuone boxer? Kumbe inakuanga that wanaweza enda huko wafamiwe, watolewe nguo, wataachwa na ile boxer. Hiyo ni kitu moja nimekuja kusoma. Nimeona umuhimu wa mwanaume kuvaa hiyo kinyasa, na imesaidia wa watu, sababu wale watu wangeachwa uchi. Yaani aim ya yule jamaa ilikuwa kuaibisha hawa watu, ilikuwa kumaliza Senior Dave. Hapo hakuwa na target ingine. Lakini now guys, okay, hiyo yote tulijua na hiyo yote tumeona na hiyo imeshapita, na Mungu wetu akatuonyesha kuwa yeye ni Mungu na anaona. Mungu wetu akashuka pale akawasaidia. Hiyo yote tunajua na tunamshukuru Mungu. Lakini sasa yenye inakuja, it will be more tough than which was there, sababu sasa wale wameachwa pia wakijipanga, wanajipanga vyenye hawa wakikuja tena tutafanya hivi juu wametuonyesha wao ni werefu kutuliko. So tutakuwa tumejipanga hivi.
Na ujue na yeye Senior Dave bado anapanga ataweza aje kutoa ama ataweza kupata wapi watu wengine wa kumsaidia. Na ujue wale wameachwa na bunduki. Na Senior Dave kama ataweza kwenda na askari pia watakuwa na bunduki. So itakuwa strong than yenye ilikuwa. Sababu labda wale wataongeza team. Kitu ingine, Senior Dave, don't reveal your secret kwa kamera. Kama unajua kuna askari yoyote utapata wa kukusaidia, usimuonyeshane. In fact, yule askari ama yule KDF mwenye utapata anafaa aende akiwa amevaa kama hao watu, aende tu amevaa vyenye wale wamevaa. Hata akitaka kujipaka zile vitu chokola wanajipakanga ajipake, then aende tu yeye akae mahali tu ni kama yeye hata hayuko huko. So yule DCI mwenye ataingia pale ataingia kufanya investigation, lakini wale ma KDF utaenda na wao watakuwa wamejiset vyenye wakiona hawa wamekuja hivi, wao ni kurusha, watarusha bunduki zao, na pale hakuna kwenda kupembelezana tena. Senior Dave, pale hakuna kwenda kupembelezana. Pale ni wametokea wawili, rusha mmoja chini, huyu mmoja atuletee chenye amekuja kutuambia. Ukiona ameongezeka watatu, muangushe chini. Hiyo kamera isikuwe ina point. Yani pale mumeenda kueliminate. And if possible, huyo mkubwa wao huyo, nataka mumfanye venye Freddy alifanya yule mwenye wanakule, sababu kule Freddy kwanza alideal na mkubwa wao, sababu hawa watu mkubwa wao wakiona ameatakiwa wanaingizanga uoga. So ni lazima kwanza mdeal na huyu mkubwa, huyu mwenye anaongea huyu. Huyu ni kwanza mumalizane na huyu, na mtamalizana na yeye mkimuona tu yule ni kuangusha, sababu pia yeye ndiye ako na bunduki. Tena mkienda pale wale watu kwanza mpiganie hadi hiyo bunduki iweze kupatikana, iweze kurudi back, sababu in case wale watu waweze kuokolewa, wakitaka kuwafamia watawafamia na ile bunduki, mtakuwa mmewachia silaha. So kama utaenda na polisi wengine, mkifika pale chezeni kama nyinyi pale mmeenda kueliminate, kupigania Chambe na Elvis na kupigania bunduki. Pale mumeenda kupigania vitu tatu: Chambe, Elvis na hiyo bunduki. Sababu hiyo bunduki ikiachwa kule guys, hiyo ndio watakuja kufamia Senior Dave nayo, na hatutaki. Sababu huyu mtu anasema yeye akipata brother yake ni hivyo. Huyu mtu pia mjua anakimbilia ile bangi yenye mlibeba. So ako na uchungu mwingi sana, na that why hana hapa ni lazima amalize Senior Dave na amalize Freddy bila kujua that hawa wamezingirwa. Sijui kama guys mlisikia waliacha wakisema hawa kuna kitu wanatumia sio bure, wametupotea aje. Hata wao hawakuamini sababu Mungu alishuka pale. Sijui kama mmewahi ona mwewe ikichukua kifaranga chini, inashukanga inachukua na inaenda. That what happened today to Senior Dave and the team. Mungu alishuka akawaokoa na akaenda. And so guys, today when you are saying a word of prayer, remember this team. Sababu guys, what is coming, it is rough. Si mchezo. Ni ile vita unasikianga vita. So guys, hapa ni Mungu ataokoa hii team, ni Mungu atawapigania, and the knowledge, Mungu aweze kuweka knowledge ya kucheza na wale watu. So guys, tusilale, tupiganie Senior Dave kimaombi. Venye tu tulimuombea kwa ile nyingine, kwa ile vita ingine, mpaka saa hii tuwekeni mikono pamoja tumuombee. Tuombee this team. This is not the time to blame any one of them. Njagi, this is not the time for you to blame Senior Dave sababu ya bunduki, sababu alikuokoa. And mafans, this is not the time to blame this team. Acha tuwa blame baadaye, mambo ikiwa imesha rudi kwa line. So guys, stay tuned. Mambo inaenda kuchemka, na ikichemka sisi tunataka tu tuwaombee, just we pray for them, ama aji watu wangu. And so guys, nawapenda sana tena zaidi. We continue viewing, subscribing guys, and even sharing. Thank you so much guys, I love you so much. Nawapenda sana tena zaidi, and still na soma comment zenu Na naweza kujibu zenye najibu na naweza zingine kuzileta in terms of video na kuja naiongelelea kama video. So guys, nawapenda sana tena zaidi. May God bless you wherever you are. May God secure you wherever you are. Na Mungu akuzingire na damu yake, sababu palipo damu ya Yesu Kristo hakuna chochote kinaweza kikakuguza. So guys, bye. Let us meet to the next video.